Maswa oye! Mama Samia safi! Safi. Mimi sina mengi ya kuongea, kwanza niwashukuru na niwapongeze sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza timu zote mlizoshiriki katika michezo hii ya Nane Nane Nyongo Cup. Kawaida huwa tunafanya kwa kipindi cha Nane Nane, lakini kwa bahati mbaya au nzuri tulikuwa tuna ugeni wa Mwenge na ndio maana mashindano tukayasogeza mbele ili kuzipa nafasi timu zingine zishiriki, kwa sababu kipindi cha Mwenge kulikuwa kuna mashindano mengine ya Mwenge. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa ushirikiano wenu, lakini nichukue fursa hii niendelee kuwashukuru waandaaji wa mashindano haya. Nikushukuru sana mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Simiyu ndugu yangu Kosuli, lakini vile vile niendelee kuwashukuru waandaaji wa michezo hii, viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Maswa. Ukiona michezo imekuwa na kelele hii, maana yake imenoga, kweli si kweli? Kweli. Ehe, sasa cha msingi ni kuboresha mashindano haya. Mwaka jana tulifanya na mshindi alipewa zawadi, na mwaka huu nikatangaza mwaka jana kwamba tutakwenda kuongeza zawadi kwa mwakani, yani mwaka huu, na kweli tumeongeza zawadi na ari imekuwa ya hali ya juu. Hongereni sana kwa kweli, mmefanya vizuri. Nilikuwa nafuatilia michezo hii, nimefarijika. Niendelee kuahidi mwakani tutaboresha zaidi. Tutaandaa kamati ya maandalizi nzuri ili kuondoa malalamiko. Tutaweka kamati nzuri. Basi tusikilizane basi. Kama mmefika fainali hata nyinyi ni wazuri, si ndio bwana? Timu zilizofika fainali hata kama kuna malalamiko leo tuandae kamati vizuri kuondoa malalamiko, si ndio eh? Ndio. Lakini hakunaga mchezo wa mpira sio kuwa na malalamiko. Simba na Yanga siku zote tukicheza tunalalamika, kweli si kweli? Kweli. Tuvumiliane. Sawa eh? Ndio. Mapungufu yapo, naomba nichukue fursa hii kuomba msamaha kwa mapungufu yaliyotokea. Na mwakani tunakwenda kuboresha, sawa eh? Ndio. Tuwe na ushiriki mzuri, haki itendeke, watu wachukue zawadi, sawa sawa? Ndio. Lakini niwashukuru wachezaji wote kwa kazi nzuri na mchezo mzuri mliofanya. Kwa kweli leo tumefaidi game nzuri sana. Baada ya kusema maneno hayo, nilitoa ahadi timu ya kwanza itapata shilingi milioni 1. Mshindi wa pili, Imelda nyamaza wewe. Mshindi wa pili 500,000. Mshindi wa tatu 300,000. Sawa eh? Lakini nimejiongeza na mshindi wa nne leo atapata zawadi vile vile.
Kaka yangu Nyongo amekuwa ni mtu ambaye tunasema ametufaa. Ametufaa katika nyakati zote, ametufaa katika nyanja zote, sio tu kwenye michezo, lakini pia hata katika maendeleo mengine huko kwa miradi tofauti tofauti ya afya, shule na vitu vingine. Kwa Mheshimiwa Mbunge tunakushukuru sana, lakini tunasema sisi, if you scratch my back, I scratch your back. Sisi kama wana michezo tunakuahidi kwamba tutaendelea kuwa nawe bega kwa bega katika nyakati zote, kwa sababu umekuwa mwenzetu katika kwenye kila hatua. Tunakushukuru sana mheshimiwa, kama chama cha mpira tunakushukuru sana kwa jitihada zako hizi ambazo umekuwa ukifanya. Lakini nimezisema hizi jitihada hauzifanyi tu kwa sababu wewe ni mbunge wa jimbo hili la Maswa Mashariki, unazifanya kwa sababu wewe ni mdau kweli kweli wa mpira wa miguu, na wewe ndio mwenyekiti wetu wa heshima wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu. Kwa hivyo hizi ni mwendelezo wa mpira wetu wa miguu kuhakikisha kwamba unakuwa.